Unajua, sio kwamba Yesu hawezi kwenye maisha yako, sio kwamba nguvu za Yesu hazipo kwenye maisha yako, hapana. Anasubiri utii wako ili aweze kukusaidia. Msaada wa Yesu kwenye maisha yako umefungwa kwenye utii. Yaani kuna kifurushi cha utii ambacho kipo tu ndani yako, endapo utatii, yani utaachilia utii kwenye maelekezo ambayo Yesu anayaachilia, utaachilia utii kwenye maelekezo ambayo ama kanuni ambazo Yesu anaziachilia madhabahuni, utashangaa vile ambavyo utapata msaada wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kuna mafundisho ambayo Roho Mtakatifu amenikabidhi ili nikukabidhi, amenifundisha ili nikufundishe na tujue namna gani tunaanza kusaidiana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, watu wengi wamejikuta wanapitia shida, watu wengi wanapitia changamoto, kuna magumu wanakutana nayo kwenye maisha yao na wanashindwa kuelewa. Wengine mpaka unasema ni waombaji kabisa, wanasema mimi mtumishi naomba sana. Mwingine anakuambia mtumishi, mimi nafunga sana, uelewi, nina miaka mingi kwenye wokovu, lakini hakuna mpenyo ambao ninaupata kwenye maisha yangu, sijui tatizo ni nini, sijui tatizo ni nini. Sasa kuna jibu ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nampenda sana Mungu ambaye namtumikia. Mara zote kunapokuwa kuna maswali magumu, watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yao, watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yao, Mungu alivyo mwaminifu ameendelea kuachilia masomo ambayo yatatuonyesha ni wapi tunatakiwa tusimame, ni kitu gani tunatakiwa tukishikilie, ni jambo gani ambalo tunatakiwa tulizingatie kiroho ili tuweze kuona mpenyo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na umebarikiwa sana kuwepo kwenye hii madhabahu ya siri za Biblia, kwa sababu kuna siri nyingi sana za ufalme ambazo huenda ulikuwa hauzifahamu na zimekuwa zimefichwa, zimefunikwa. Wakati mwingine haujazijua kutokana na maarifa yako, haujazijua kutokana na mazingira ulionayo, haujazijua kutokana na watu waliokuzunguka, na wakati mwingine labda hata muda ulikuwa haujafika wawe kuzifahamu na kuzijua hizi siri, lakini sasa wakati umefika na Mungu anafanya kazi kwa spidi kubwa sana, kwa sababu mwisho umekaribia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Mwisho umekaribia. Kwa hiyo Mungu anatumia spidi kubwa sana yule aliye tayari kuelewa maarifa ya kimungu aweze kuyaelewa mapema kabisa kabla hazijaja nyakati mbaya. Kwa hiyo haya mafundisho ni mafundisho ambayo yanasaidia maisha yako, yanasaidia kizazi chako, yanakufanya uweze kujua Mungu ni nani na anaoperate vipi kwenye maisha yetu hapo ulimwenguni, kwa sababu Mungu ni halisi. Kuna mtu ananielewa? Mungu ni halisi na Mungu anafanya kazi na wale walio tayari. Ukisoma kitabu cha Warumi, mbona Biblia iko wazi? Biblia iko wazi kabisa. Anafanya kazi na wale wampendao, walioitwa kwa jina lake. Manake ni kwamba Mungu yupo tu, ni swala la moyo wako, ni swala la kuonyesha utii ili uone fadhili za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mara zote huwa anaunganisha tatizo lako na sadaka yako. Naomba nizungumze kuhusiana na sadaka, kitu ambacho watu wengi wameweka mioyo migumu kwenye swala la sadaka. Nitakusaidia hiki kitu. Ni siri ya ufalme, na yeyote atakayeondoka na haya maarifa, akayachukua haya maarifa na akaenda kuyafanyia kazi, I'm telling you, utarudi kusema asante Mungu. Utarudi na ushuhuda. Hata kama usipokuja kuniambia mimi, lakini maisha yako utakapokuwepo huko yatakuwa yanathibitisha kabisa kwamba Mungu ndiye aliyetenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wa Mungu huwa umehifadhiwa kwenye furushi la utii wako, na Mungu anaunganisha tatizo lako na sadaka yako. Nitakupa maandiko, mbona Biblia iko wazi? Na hii ni kanuni ya kimbingu kabisa. Ili Mungu akusaidie ni lazima aachilie kanuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu nazungumza naye? Haleluya. Ili Mungu akusaidie ni lazima aachilie kanuni. Yaani kuna kanuni ataileta kwako ili akupe msaada wake. Yaani uwezi tu ukawa unasema naomba tunataka Mungu anitokee, Mungu anionekanie, Mungu aisaidie biashara yangu, Mungu aniwezeshe nipate fedha, na hakuna kanuni ambayo Mungu ataileta ili utembee kwenye hiyo kanuni na uone baraka za Bwana. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Unajua baraka za Mungu zipo kwenye kanuni. Muujiza wa Mungu upo kwenye kanuni. Ni is the matter. Ni swala tu la kutembea kwenye kanuni, kuijua kanuni ya Mungu na kutembea nayo, utaziona baraka. I'm telling you, I'm telling you. Mimi ni shuhuda wa ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi sio story, sio propaganda ambazo tunazizungumza. Watu wengi wamefanikiwa kwa hiki kitu. Shuhuda ni nyingi zinaendelea kuja madhabahuni. Tunasikia matendo makuu ya Mungu. Watu wanapofuata kanuni ambazo zinaachiliwa madhabahuni, kanuni za kimungu, Mungu lazima adhihirishe uwezo wake kwenye maisha yako. Msaada wa Mungu upo tena wakati wowote ule, majira yoyote yale, haijalishi ni kipindi cha kiangazi, haijalishi ni masika, haijalishi ni kipupwe, yani kwa nyakati zozote msaada wa Mungu unapatikana. Alishaachilia msaada wake kwenye maisha yetu, na huo msaada umewekwa kwenye kanuni zake za kufuata. Njia za kuupata huo msaada ni lazima yeye aachilie kanuni.
Jitahidi sana kuelewa. Wakati mwingine huenda nazungumza lugha ngumu sana ya kiroho, lakini natamani Roho Mtakatifu akufunulie zaidi uweze kuelewa kwa ulaini kitu ambacho nakizungumza, maana ndo kitu ambacho amenipatia. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na sikio la rohoni uweze kusikia na kuelewa kitu ambacho Roho anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona ni kweli madhabahuni hapa tunahitaji vifaa kwa ajili ya kuhubiri Injili kama ambavyo tumeendelea kutangaza, kuna vifaa vinahitajika. Tunaweza tukawa tunaona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unaweza ukachukulia tu kawaida kwamba ni kitu ambacho tu kimetolewa madhabahuni, ni taarifa imetolewa madhabahuni. Hata mimi ni kweli kuna uhitaji huo madhabahuni wa vifaa, na mimi nimeachilia madhabahuni hivi, lakini sasa nikupe hii siri, nikupe hii siri. Mungu alikuwa anajua ni nani anatakiwa asaidiwe, na ndio maana ameileta hii kanuni ya kutoa madhabahuni. Sijui kama unanielewa vizuri. Oh my God. Nitakufundisha kwa maandiko. Nitakufundisha kwa maandiko. Haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa kutengeneza njia nyingine ili madhabahu yake ipate vifaa. Haimaanishi kwamba Mungu ameshindwa kufanya utaratibu mwingine ili madhabahu yake ipate vifaa na injili ihubiriwe. Lakini unapoona fursa kama hizi, unapoona kuna kibali cha kutoa sadaka eti kwa ajili ya kununua vifaa madhabahuni, kwa ajili sio ya ujenzi, sio kwa ajili ya kitu gani madhabahuni, ujue kabisa hii ni kanuni ya kimungu na ni fursa ameiachilia kwa ajili ya maisha yako. Somebody aelewe ninachokizungumza. Kuna mtu anatakiwa atoke kwenye hayo mateso alionayo. Jitahidi usiwe mgumu kuelewa. Unatakiwa utoke hapo uliposhikiliwa, mahali ambapo huwezi kabisa kumove on na umeendelea kukamatia labda sadaka ambayo unatakiwa uendelee kuitoa, umeendelea kuishika, kuikumbatia na hakuna uzalishaji wa aina yoyote unaendelea kwenye maisha yako. Why can't you trust your God? Na sehemu pekee ambapo anasema mnijaribu ni kwa njia ya matoleo, ni kwa njia ya sadaka. Mahali kwingine kokote unaambiwa usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini kwenye sadaka anasema nijaribuni mimi, nijaribuni. Try me, try me. Kuna watu baraka zenu zimefungwa kwa sababu hamtoi, zimehifadhiwa mahali kwa sababu hamtoi. Na ndio maana hizi fursa za utoaji zinavyoendelea kuja, Mungu anakupa njia basi kanuni, anakuambia basi tii hiki ili unione nikikusaidia, ili uone nikikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua njia za kutenda madhabahuni, lakini vile madhabahuni sisi tumeleta hitaji hili la kupata vifaa ambavyo vitatusaidia kufanya live streaming kwa ajili ya kukufundisha wewe, kwa ajili ya kukuhubiria wewe, kwa ajili ya kukuombea wewe na watu wengine ulimwenguni kote. Haimaanishi kwamba Mungu hakuwa na njia nyingine, hakuwa na njia nyingine. Nataka nikusaidie kitu. Ukipata nafasi utasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 6. Basi naomba tusome, naomba tuanzie hapo. Ukipata nafasi unaweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini kwa sababu sina muda mwingi sana, naomba nianze kukusomea mstari wa 6. Ni habari ya Eliya pamoja na kunguru. Neno la Mungu linasema hivi: kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamzungumzia mtumishi wa Mungu Eliya, namna ambavyo Mungu alimlea, Mungu alimletea chakula, Mungu alimsaidia kwa kipindi chote ambacho kulikuwa kuna changamoto na shida ambayo ilitokea kwenye eneo alilokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake halisi ni kwamba tunaposoma huu mstari, maana yake halisi ni kwamba Mungu ana njia nyingi sana za kusaidia madhabahu yake. Mungu ana njia nyingi sana za kusaidia watumishi wake. Mungu ana njia nyingi sana za kumsaidia mtu. Njia zake ni nyingi sana. Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo hitaji linapokuja madhabahuni hivi ni kwa ajili ya kusaidiwa wewe, kwa ajili ya kusaidiwa wewe. Naomba tena nisome na wewe. Mfano mzuri upo kwa mama wa Sarepta. Nitakusomea kwenye kitabu cha Wafalme. Mama wa Sarepta, lengo halikuwa kumsaidia mtu wa Mungu Eliya. Hapana, Mungu hakumtoa mama wa Sarepta ili Eliya asaidiwe na mama wa Sarepta. Nisikilize vizuri, nitakufundisha, utaelewa, utaelewa. Mungu anaporuhusu utoe, maana yake ni kwamba anataka umuamini ili azidishe pale ulipotoa. Come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka umwamini tu hapo. Unapotoa mahali na ukaachilia kwenye madhabahu, manake pale ulipotoa pamebaki patupu. Mungu anataka sasa aanze kwenye huo utupu, aanze kuweka baraka zake kwako, aanze kuweka miujiza, aanze kuweka, aanze kuachilia. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kwa haraka haraka ukiangalia kwa habari ya huyu mama mjane pamoja na Eliya, nani alikuwa anahitaji msaada? Nani alikuwa anahitaji msaada? Kwa sababu tukirudi kuangalia taarifa za Eliya tunaona kwamba alilishwa mpaka na kunguru. Maana ni kwamba Mungu alitengeneza mazingira ya kunguru kuleta mkate na nyama, vitu ambavyo kunguru anapenda na wangeweza hata kula huko huko juu kwa juu, lakini kunguru aliamriwa alete mkate na nyama kwa Eliya. Eliya akawa anapata iko chakula asubuhi na jioni. Maanake ni kwamba Eliya alikuwa na uwezo wa kusaidiwa na Mungu kwa majira yoyote. Sio kwamba eti mama wa Sarepta labda asingomsaidia Eliya angekufa kwa njaa. Ni uongo. I'm telling you, ni uongo. Labda shetani amekuwa akikuhubiria tofauti, labda shetani amekuwa akikudanganya kwa njia zingine kwamba ni unamsaidia tu mtumishi, kwamba unapoteza fedha yako, kwamba jaribu kuvuta picha aliyekupa nguvu za kupata huo utajiri, aliyekupa nguvu za kupata hata hicho kiasi ambacho unacho mkononi ni nani kama sio Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari za Elia utaelewa. Sio kwamba Mungu alifeli kumsaidia Elia, no, lakini Mungu alikuwa ameona uhitaji wa mama wa Sarepta. Ukisoma pia taarifa na habari za mama wa Sarepta, labda ndio utanielewa ninachokizungumza. Alikuwa amefika mwisho huyu mama, chakula kilikuwa kimebaki cha mwisho, ale yeye na mtoto wake, halafu asubiri kufa. You can imagine, you can imagine. You can imagine. Halafu analetwa mtumishi wa Mungu, Mungu anampa maelekezo, anamwambia akupikie hicho chakula. Badala ya yeye kula na mtoto wake asubiri kufa, akupikie hicho chakula. Maana ni kwamba kile chakula kitolewe sadaka kwa mtumishi, halafu uone Mungu atakavyotenda. Sasa taarifa the rest sina muda hapa, unaweza ukaendelea kusoma haya mafundisho, ukasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 17 mstari wa 8 na kuendelea, ndio utaona kitu ambacho nakizungumza. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Usiruhusu shetani aendelee kukufunga kuhusiana na utoaji. Usiruhusu moyo wako uendelee kuwa mzito kwa sababu ya utoaji. Kwa sababu tangu umeendelea kukunja mkono wako, tangu umeendelea kuhifadhi, hautaki kuachilia madhabahuni, umefika wapi kwenye mafanikio? Umesaidika nini kwenye mafanikio? Hatua gani ambayo umeipiga ya uwekezaji? Hatua gani mpaka sasa? Kwa kuendelea kukumbatia kiasi ambacho Mungu amekupa, anategemea pia utoe kama sadaka. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Mwenye sikio na asikie. Najua hii taarifa huenda ikawa sio ya watu wote, lakini kuna watu ambao Mungu amewakusudia kuwasaidia. Hawa ndo watu ambao wataguswa na hii taarifa na wataachilia sadaka zao madhabahuni ambazo zinakwenda kununua vifaa vinavyohitajika madhabahuni vya live streaming ili tuendelee kumtangaza Kristo na habari zake. Ninachotaka nikuonyeshe ni nini? Mungu anapoagiza sadaka fulani madhabahuni, lengo ni kukusaidia wewe mtoaji ufanikiwe. Sio kwamba Mungu ana njaa sana au Mungu ameshindwa kusaidia madhabahu zake ambazo anaziachilia hapa duniani. Hapana. Lengo la sadaka ni kumsaidia mtoa sadaka. Sasa hii sentensi nadhani nimeiweka vizuri. Lengo la sadaka yako ni kukusaidia wewe mtoa sadaka. Unaweza ukahisi unapoteza. Biblia inasema ametapanya, lakini Mungu atarejesha, Mungu atampa maradufu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Na Mungu anajua ya kwamba umefungwa wapi. Mungu anajua labda umefungwa kwenye ndoa, kuna changamoto, kuna uzao, haupati uzao. Mungu anajua kabisa umefungwa kwenye biashara, haukui, yani biashara imestack mahali. Mungu anajua kabisa kwamba changamoto ipo shuleni, kwenye chuo unachosoma. Mungu anajua masomo yako hayako vizuri. Mungu anaelewa kabisa kwamba unatamani kusafiri kwenda sehemu fulani, na anajua umefungwa hapo, umekuwa ukistruggle miaka na miaka, unatafuta njia ya kusafiri na inashindikana. Mungu anajua kabisa kwamba umefungwa kwenye mahusiano. Tuzungumze nini juu ya afya yako? Mungu anajua, God knows. Mungu anaelewa kabisa na hatumfichi chochote. Mungu anajua kwamba umefungwa kwenye kazi, uchumi wako haukui, pamoja na kwamba unafanya kazi nyingi, ofisi nyingi, uko bize sana, lakini hakuna namna uchumi wako unakuwa. Mungu anaelewa kabisa umefungwa kwenye mambo kama hayo, anajua. Na ndio maana anapoachilia ratiba, anapoachilia fursa ya utoaji wa sadaka, anataka akusaidie wewe mtoaji wa sadaka, sio kwamba anataka ajisaidie yeye. Yeye ana kila kitu, fedha na dhahabu ni mali yake. Anatupa nguvu sisi za kupata utajiri. Ili Mungu akupe nguvu ya kupata utajiri, ili Mungu aanze kuonyesha fursa za wewe kufanikiwa kwenye macho yako, ni lazima umwamini, utengeneze imani ya kuachilia sadaka na kumwambia Mungu, sasa niko tayari kuziona fursa. Unaachilia sadaka, unamwambia Mungu, sasa nina sababu ya kubarikiwa na wewe kwa sababu nimenunua vifaa madhabahuni, kwa sababu nimeachilia sadaka itakayosaidia kuhubiri injili madhabahuni. Mungu, naomba unikumbuke na mimi. Wanapobarikiwa wengine, wanapookolewa watu kutokana na hii madhabahu, wanapofunguliwa watu kutokana na hii madhabahu, Mungu sinyamaze kwenye maisha yangu. Mungu anakuletea swala la kutoa sadaka ili akusaidie kwenye ukame wako ulionao. Hili somo litaendelea, nitakufundisha zaidi, kwa sababu unatakiwa kuelewa kitu ambacho Mungu anataka ukielewe, na amenituma nifanye hivyo. Maana yake ni kwamba nitaendelea kukufundisha, nitaendelea. Mungu ameona ukame wako na anataka utoe sadaka ulionayo ili aende kwenye kudili na ukame uliopo kwenye maisha yako. Asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Yesu hawezi, anasubiri utii wako ili akusaidie. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Si Biblia inatuambia hivyo? Msaada wa Mungu upo ndani ya utii wako. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tunaendelea kuomba na wale wote ambao wanaendelea kuachilia sadaka zao za vifaa ambavyo vinahitajika madhabahuni kwa ajili ya kuanza live streaming. Mungu anakutegemea wewe ili akusaidie. Mungu anataka akusaidie mahali, kwa hiyo anakutegemea utoe ili akusaidie. Mwenye sikio na asikie. Huenda ukawa sio ujumbe wa watu wote, lakini kuna watu wachache, kuna kikundi cha watu wachache, na huenda ni wewe Mungu anayetaka akusaidie. Mungu akutunze sana na nikutakie utoaji mwema na wakati mwema pia. Shalom.
Tegemeo langu ni